Siku ingine asubuhi ya leo niko hapa mimi Pastor Lucy Michael, nawe mpenzi mtazamaji, mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa, niko hapa kukukaribisha ili tukaweze kuendelea kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki ataweza kuendelea na kutubariki neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza kukubariki vilivyo. Basi karibia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ni asubuhi njema nyingine ambayo Bwana ametubariki na amekupa afya njema. Matumaini yangu ni kwamba Mungu ako pamoja nawe. Siku hii ya leo tutazidi kulinena neno la Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana anazidi kukuzungumzia na hata unazidi kusoma kitu, na hata wiki hii ya tunapoendelea na kusherehekea ushindi wa kufufuka kwake Yesu Kristo mwana wake Mungu. Asubuhi ya leo ninaomba ili tukaweze kusoma neno la Bwana, na kabla tujasoma neno la Bwana tuungane pamoja kwa ajili ya maombi. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, asubuhi nyingine njema, siku nyingine ambayo Bwana umetupa, tunakushukuru. Asante ni kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye Bwana ninajua ya kwamba umemweka ni kwa ajili ya neno lako. Bwana, ninaomba niendapo kunena neno lako na kuendelea kuzungumza ushindi na kusherehekea ushindi wa kufufuka kwa Yesu. Bwana, ukazidi kunena naye na ukazidi kumfunza mengi kutokana na kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana, inuliwa, imidiwa, ni kwa maana wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Ni kweli tutaendelea katika neno la Bwana, tutazidi kusoma na kujifunza juu ya kufufuka kwake Yesu kama vile msimu ulivyo. Tutasoma hicho kitabu cha Mathayo Mtakatifu, tutaendelea kutoka mstari wa 5. Mathayo Mtakatifu kifungu cha 28 mstari wa 5 tufike mstari wa 10. Mstari wa 5 tutafika mstari wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mmemtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Ni dhahiri ya kwamba baada ya Yesu Kristo kufufuka, tunaona Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili ambao walikuwa wanatazama wakati ule alikuwa anawekwa kaburini. Asubuhi hiyo ya siku ya tatu ya kufufuka kwake Yesu, mstari wa 5 umetuambia kwamba walikuja kaburini ili kuja kutazama ule mwili wa Yesu na kupaka mafuta. Na tunaona hata kabla hawajafika, malaika wa Bwana aliyekuwa ametangulia, yule alikuwa amekalia lile jiwe, anawazungumzia wale wanawake na anawaambia msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Nataka tuzungumze lengo letu juu ya ondoa hofu, ondoa hofu katika maisha yako, ondoa hofu katika mambo yako. Tunaona malaika anaangalia hao wanawake na anajua ya kwamba huenda wakaogopa, kwa sababu katika mawazo yao hawakuwa wanajua kwamba watakuja kupata malaika pale, watakuja kupata kitu ambacho labda kusudi lao ni kwamba walikuwa wanakusudia kupata ule mwili wa Yesu ukiwa pale kaburini. Lakini hapa malaika anawatazama na anaona mawazo yao, anaona makusudio yao ni kwamba walikuwa wanakusudia kumpata Yesu, lakini malaika anawaambia msiogope, kwa maana ninajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Alijua hakika hao wanawake wamekuja kutazama ule mwili wa Yesu, na anawaambia msiogope, kwa maana ninajua Mnakuja kumtazama Yesu aliyesulubiwa, aliyezikwa kaburini, na anawaambia hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Malaika wa Bwana anawaita wanawake na anataka kuwadhibitishia ya kwamba hakika kama vile Yesu alisema nitafufuka, vivi hivyo ndivyo ilivyo. Anawaambia kwamba njooni mtazame, kwa maana huenda labda wangeanza kumwambia ni uongo, lakini anawaambia come and see, come and see for yourself, kujeni muone, mjue ya kwamba ni kweli Yesu alisema atafufuka na ashafufuka. Na anawaambia nanyi nendeni upesi mkawaambie wanawake wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi. Ijapokuwa walikuwa na furaha, bado walikuwa na hofu. Kwa nini? Hofu yao ilikuwa imekuwaje? Yule ambaye alikufa amefufuka. Ninataka kutazama na kuona ya kwamba walikuwa wameona watu wengi labda wamekufa lakini hawajafufuka. Lakini kufufuka kwake Yesu Kristo kunawatia hofu. Ijapokuwa walikuwa wanajua ya kwamba alikuwa amesema atafufuka, lakini wako na hofu. Wanaogopa, lakini wako na furaha nyingi. Na wakaenda mbio sana kuwapasha wanafunzi wake habari, na wanawaambia kabla hawajafika walikutana na Yesu njiani, na Yesu Kristo akawasalimia, nao wakamshika miguu wakamsujudia. Na Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Yesu Kristo pia hapa anawatazama na anaona walikuwa na hofu, anaona wangeweza kumwogopa, kwa maana matarajio yao, mawazo yao ni kwamba hawangekutana na aliyekufa, hawangemuona aliyekufa akiwa amefufuka. Kwa hivyo hii ndio hofu yao mahali ilipo. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo ninataka uangalie jinsi mambo yakitendeka, ama kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako, lakini yanaweza kukutia hofu, bali pia uko na furaha. Ni kweli hili limetendeka, ni kweli hili limefanyika, lakini bado ukiwa na hofu, bado uko na furaha. Neno la Bwana linatufunza kupitia kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Inatuondolea, tunastahili kuondoa hofu. Na kufufuka kwake Yesu Kristo kunatupa dhihirisho ya kwamba hakika kifo hakina uwezo, kifo hakina nguvu katika maisha wale ambao wako ndani yake Kristo. Tazama Yesu alipokuwa anasema, alikuwa anasema ya kwamba wote ambao waliompokea atawafanya kuwa wana, hata kama watakufa watafufuka na kupokea miili mipya. Hii ni dhihirisho ya kwamba tusiogope katika haya maisha. Kama tunayo Yesu ndani yetu, kama tunayo Yesu tuliyemkubali, aliyekufa, aliyetufa msalabani, ndiye aliyetuokoa, hakika ataweza kutupea kuwa na nguvu mara tena. Na ndio sababu anasema ya kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi wangu nikutane na wao Galilaya, ili na pia na wao waweze kuelewa ya kwamba Yesu ameweza kushinda kifo. Wote ambao wako ndani yake Yesu Kristo ni dhihirisho ya kwamba hawana hofu, wameshinda mauti, nguvu, na watafufuka tena kutoka kwa wafu. Na hivyo ndivyo neno la Bwana linatufunza, linatuambia ya kwamba tukiondoa hofu na tukiwa na Yesu tutaweza kuwa na ushindi. Ukisoma mstari wa 17, neno la Bwana linasema ya kwamba nao walipomwona walimsujudia. Hao ni wanafunzi wa Yesu, lakini baadhi yao waliona shaka, walikuwa na hofu, walikuwa na shaka ndani yao. Mmoja ni Tomaso, mwingine ni Petro. Wanataka kumwambia leta mikono tushike, wacha tuangalie miguu, mahali misumari ilidunga pale. Walikuwa na hofu. Na hata wengine ukisoma katika maandiko mengine, Biblia inatuambia kwamba walikuwa wanaona ni kama yeye ni jini, walikuwa wanaona yeye si wa kawaida. Kwa nini? Kwa maana matarajio yao, hata huenda katika imani zao haikuwa wanaamini kwamba Yesu atafufuka tena. Na ndio sababu wako na hofu, ndio sababu wako na shaka, kiaje huyu amefufuka.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo ni dhihirisho ya kwamba kulituondolea hofu. Na hata kama tutakufa katika mwili huu wa nyama, tutafufuka tena na miili mingine. Tusiwe na hofu. Kama ulimkubali Yesu, kama uliokoka na hakika umemkaribisha Yesu awe mwokozi wa maisha yako, na kuambia kwamba hata kama utakufa utapokea mwili mpya, utafufuka tena, kwa maana wale waliopokea Yesu wako na ushindi, na hata kutoka wako na ushindi, na hata kifo hakina mamlaka juu ya maisha yao. Usiwe na hofu katika mambo yako, usiogope. Ni Yesu anayetenda. Usiogope, ni Mungu ambaye akisema anatenda. Usiwe na hofu. Vile anavyowaambia wanafunzi wake, msiwe na shaka, msiwe na hofu, msiogope. Niaminini mimi, kwa maana ni mimi niliyesema ili na hakika limetendeka. Vivyo hivyo hata kwako mtazamaji, iwe hivyo. Amini, Mungu akisema atatenda. Na kwa maana alitimiza na akaonyesha kufufuka kwa Yesu Kristo ni dalili ya kwamba tutakuwa hai tena, tutashinda kifo nguvu. Kuwa na imani. Na hata ukiishi katika maisha ya wokovu, ukiishi katika connection na Yesu, jua ya kwamba vivyo hivyo na hata baada ya kufa kwa mwili huu utaweza kupokea na hata mwili mwingine, na utakuwa na uhai mwingine ambao Bwana Mungu wetu alituahidi. Bwana akusaidie sana. Naondoa hofu katika moyo wako, shaka katika moyo wako, na umtumaini huyu Mungu, kwa maana ndiye anaweza mambo yote. Bwana aweze kukubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kunena nasi asubuhi ya leo. Ni dhahiri ya kwamba wanawake walipopata habari walishtuka, walipatwa na hofu, isipokuwa walikuwa na furaha. Na hata wanafunzi wa Yesu walipokutana na Yesu walikuwa na shaka na hofu nyingi sana kwa sababu ya kufufuka kwake. Bwana Mungu ishie milele, tunakuomba kwa ajili ya neno lako, mambo ambayo unayoyatenda ni ya kweli, na tusiwe na hofu tukiona mambo yanatimia, kwa maana hii ni dalili ya kwamba Bwana ambao ukisema utatimiza. Tusaidie na hata saidia mtazamaji na akaweze kujua kwamba hakika akikutumaini wewe ataweza kuwa na ushindi, na hata baada ya kufa kwake kutakuwa na ushindi wa kufufuka mara tena. Bwana tusaidie, na hata neno lako likaweze kuwa zaidi na zaidi baraka kwetu kila siku, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba, amina. Bwana akubariki sana, akusaidie, na hata neno lake likaweze kuwa nguzo katika maisha yako na hata kuendelea na mbele. Asante sana, barikiwa sana.
Ondoa hofu ili mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakaweze kutimia. Hayo ndiyo maneno ambayo tumeweza kukumbushwa asubuhi ya leo, na ndiyo maneno tu hata malaika wa Mungu aliweza kuelezea wale wanawake ambao katika walikuwa ni Mariamu Magdalene. Yesu Kristo wakati alipokuwa amefufuka, malaika wa Bwana amekalia lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa pale katika kaburi. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu aliweza kuongea nao, maana hapo jana aliweza kukwambia walikuwa wanazungumziana, wanaulizana lile jiwe tutaweza kusaidiwa na nani ili kuliondoa. Lakini malaika wa Bwana akaweza kuambia ya kwamba ondoeni hofu, maana mnamtafuta aliye hai kwa wafu. Yesu Kristo ambaye alisema ya kwamba siku ya tatu atafufuka, aliweza kufufuka, hayuko hapa tena kwa kaburi. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, kama vile ambavyo hata tumeweza kutiwa nguvu katika maisha yale yote ambayo tunaishi katika uso wa dunia, mahali ambapo unaweza kuwa sisi binadamu tulikutarajia kupata, Mungu ako na uwezo wa kukutoa hata pale. Ondoa hofu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakaweza kutimika hata katika maisha yako. Mpe Mungu nafasi ili akaweze kukutendea. Usiwe na hofu, haijalishi ni nini ambalo unapitia, haijalishi unaumwa na wapi, haijalishi umekaa katika hicho kitanda kwa hiyo hospitali miaka mingapi, lakini Mungu anakujua. Mungu anajua yale yote ambayo unapitia. Hayo machozi unalia kila wakati, Mungu ameyaona Na bado Mungu ako na kusudi njema na anaweza kukutendea. Ondoa hofu na mapenzi yake yataweza kutimia juu ya maisha yako. Ninaamini umebarikiwa, ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweze kukukumbuka. Bye bye.